Didn't I tell you that you are going to blame him?
Je, si niliwaambia kimbele kwamba mtamlaumu?
Didn't I say?
Je, nilisema?
Didn't I say, Mr. President, these people, they sing your song. When you get into power, they will fight you.
Je, sikuambieni mapema kwamba nikamwambia rais kwamba rais, hawa watu wanakuimba, ukiingia kwenye mamlaka watakupiga vita,
Because they want you in power for something. If you don't give them, they will sing a different song. Didn't I say that?
kwa sababu wanakutakia mamlaka kwa sababu ya kitu fulani ambacho watapata kwako. Usipowapa wataimba wimbo tofauti.
Now, I tell you, when you fight him, I pray for him.
Sasa nawaambieni, mkimpiga vita mimi namuombea.
Now mnatafuta makofi.
Now you are searching for clap.
Mami, mbona umekasirika hivyo?
Mom, why are you so offended that much?
Didn't I say these things before they happen?
Je, sikusema haya mambo kabla yatukie?
These people sing your song.
Hawa watu wanaoimba wimbo wako
If you don't do what they want, they have their own agenda. If you don't do it, they will sing a new song.
wana ajenda yao, usipowatekelezea wataimba wimbo wa kinyume mpya.
Now you are singing Hallelujah, Hosanna. Now you have another song.
Sasa mlikuwa mkiimba haleluya hosana, sasa mwaimba wimbo tofauti.
Now it is yote yawezekana. No.
Sasa mnasema all things are possible.
When you change, I will ask God to confirm him.
Mkibadilika, nitamuomba Mungu amdhibitishe,
Because you are not reliable and you are not dependable.
kwa sababu hamwezi mkaaminika wala kutegemewa.
When I was saying this thing, you were saying, no, you don't like him. Now, between you and I, who likes him?
Nilipokuwa nikisema haya mambo, watu walikuwa wanasema hapana, humpendi. Sasa kati yangu mimi na wewe, nani ampendi?
Amen.
Amina.
Wakenya.
Kenyans,
Inauma.
it pains.
Sasa hii ninajua
Now I know.
mnamuombea ashindwe kwa jina la Yesu Kristo.
You pray for him. May he be defeated in Jesus' name.
Atoke mapema.
Let he be removed early.
Mimi namuombea akae hapo miaka mingi.
I pray for him to stay there for long.
I scatter by fire. You are scattering by what?
Ninatawanya kwa moto, natawanya kwa moto, natawanya nini?
Hiyo fire yako nitaikamata kwa.
I will catch that your fire.
You must be reliable.
Lazima ukuwe mtu wa kutegemewa.
Mean what you say and defend by prayer what you prayed for.
Maanisha unachosema na utetee kwa maombi kila ambacho uliombea.
Let your members understand that you are reliable.
Wacha washirika wa kanisa lako waelewe kwamba wewe ni mtu unaweza tegemea.
You always call me controversial preacher. I have a message for my country, but I cannot deliver it now. It is not bad, it is good. But if I give it to you, 90% will reject it. So I don't give it now. Wait for some more days. I see on how to deliver it. Good news, but for you people, mutavuma, hatukutarajia hiyo. Angalia yule ndugu ashachoka mpaka anajipepeta na karatasi. Do you see things that are happening in Kenya? These things. Kuna mtu anakumbuka siku moja niliwaambia nimemaliza maombi na Kenya itatulia na hizi kelele zitaisha. Unakumbuka? Ziko lakini ni ile ya kuwa, ni hiyo hasira yenu tu ndio iko. Hizo kelele hakuna. But By then you are seeing during that time. You could not see today. I see something tomorrow, not bad, something good, but you don't see it. You react. I pray that you may have spiritual eyes so that you may act instead of reacting. People who are spiritually blind react. Those who are spiritually awake and they have the spiritual vision, they act to avoid reaction. Ndugu yangu, sikudanganyi, unaishi Kenya. Hata mbadilishe rais, mimi huwa nasemanga mapema kabla haijatendeka. Nilikataa kutoa unabii wa saa hiyo, mimi naitoa kabla haijakuja. Hata mbadilishe rais, nikuulize, mnaweza kuniamini dakika kidogo nikiwapa mfano? Kwa nini muombee rais? Mungu ampe afya na Mungu ampe hekima na aongoze na nchi inawiri. Nikuelezee, saa hii tuko na Azimio na Kenya Kwanza kwa serikali ngapi? Katibu ama cabinet secretary wa finance ni wa Azimio ama ni wa Kenya Kwanza?
Wa Azimio.
Amesema tuongeze tax kidogo, si ndio?
Yes.
Si yeye ndiye alisema hizo kodi zinanyanyasa raia,
Tena akasema punda amechoka.
na akasema punda amechoka. Sasa tena akiingia ndani anasema ongezeni.
Aongezee ingine.
Sasa hata ukibadilisha rais, uko na hakika kodi itapungua ama itapanda?
Itapanda.
Tuombe. Umenielewa sasa? Umenielewa sasa? Sababu kuna roho ambayo ndiyo inatatiza, sio viongozi. Na ukiona mtu utamlaumu bure. Mimi nimekuuliza tu, nimekuuliza tu. Na kama nimesema vibaya, we nielezee. Mnaweza kubali mimi niwaelezee roho safi? Hamutanichukia. Aliyekuwa naibu rais anasema mimi nilijua nikakataza rais mambo ya Adani. Kabla hajatolewa ulisikia akisema Adani ni mbaya?
Hakuongea hata kidogo.
Na hawa ambao wako ndani saa hii wakina cabinet secretary wa finance alikuwa anapiga kelele Adani ni mbaya.
Yes.
Alipoingia akasema Adani ni
Adani ni mzuri, wakasaini.
Sikizeni watu wa Mungu, ni maombi. Tuombee rais wetu, Mungu ampe afya, ampe hekima, ampe uongozi bora, tutaishi maisha mazuri. Shida sio viongozi tangia tuwachague. Shida ni sisi ambao tunastahili kuombea serikali. Badala ya kuomba tumeingia lawama. Mimi ninawafundisha kama kiongozi wa kiroho. Umesikia hapo nimesupport Azimio? Umesikia nimesupport Kenya Kwanza? Umesikia nimesupport aliyekuwa naibu wa rais? Mimi nakufundisha wewe jinsi ya kuomba. Na unapojua jinsi ya kuomba, usiegemee siasa. Egemea upande wa Mungu. Ungesema pasta ni wa wale wengine. Sasa hapo nimeongea mimi ni wa wapi? Nimekwambia ombea rais awe na afya njema, hekima na maarifa, uongozi bora. Na nikakuuliza kabla hawajaungana, si Azimio walisema hiyo mipango ya rais ni mbaya? Walipoingia si wamesema ni nzuri? Sasa utaamini nani? Na yule alisema ni nzuri ametoka, si anasema ni mbaya? Sasa nani wa kweli? Sasa sikiza mtu wa Mungu. Mungu alikupa rais na Mungu akatupa rais.
Vile tulivyoomba Mungu aondoe mauti na Mungu akaondoa mauti, tuombe Mungu ampe hekima na maarifa na uongozi bora.